Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Je, una ndoto za kusoma nje ya nchi lakini hauna kipato cha kutosha kukamilisha ndoto yako? Je, umewaza ni wapi unaweza kupata mkopo usio na riba wa kukuwezesha kusoma nje ya nchi? Global Education Link wakishirikiana na Mwalimu Commercial Bank waweza kukamilisha ndoto zako kwa kukupa mkopo nafuu kwa ajili ya masomo yako. Tupigie simu namba 0677600100 au info loan@gel.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Alijua tatizo la yule mwanamke. Mwanamke katika hali hiyo yuwazunguka huku na huku, mara akamwona mtoto mdogo, akamkumbatia, akambusu, akatoa maziwa mbele za watu, akaanza kumnyonyesha. Masahaba ona, mbona akosa adabu? Mtume akaona hawa hawajui linaloendelea, isije wakamdhuru. Na Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, akamwambia mwaonaje huruma za huyo mama kwa mwanawe? Kumbe yule mwanamke alikuwa amepoteza mtoto. Sasa shida imemwingia, kichaa, hajui. Alipompata kwa furaha hakujua anachokifanya. Mtume akamwambia, mwaonaje furaha zake, mapenzi yake kwa huyo mtoto, anamhurumia vipi mtoto wake? Asema hakuna mtu mwenye huruma zaidi ya huyu mama anavyomhurumia mtoto wake. Akamwambia, Allahu arhamu bina min rahmatil walidati liwaladiha, basi mjue rehema za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko za huyo mama anavyomhurumia mwanawe. Allah anatuhurumia zaidi sisi. Mama amechukua kipande cha rehema moja inayotumika kwa viumbe vyote, lakini Allah kwake kuna rehema 99 peke yake, na zote akumiliki wewe. Ndio akajiita huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahadati huwa arrahmanur rahim. Sasa rehema za Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, mwaonaje huyo mama lau anaweza kumtumbukiza mwanawe motoni kwa anavyompenda? Wakasema hawezi. Akamwambia, basi Allah hataki kuwaingiza nyinyi motoni. Ndio Ibrahimu aliposema na babake kuhusu adhabu, alimwambia ya abat inni akhafu an yamassaka adhabun minar rahman, naogopa isikufike adhabu, si adhabu kutoka kwa Shadid, minar rahman, isikufike adhabu ukaadhibiwa na ambaye wakuhurumia Allah tabarak wa taala. Lipi la kumsaidia mtu kumwokoa na adhabu? Moja, ittaqun nara walau bishiqqi tamr, ni sadaka. Sadaka ina kazi kubwa katika maisha yako. Moja katika sadaka kazi yake inakulinda wewe na moto wa Jahannam. Usiwe mzito katika kutoa sadaka ya mali, ya afya, ya mazungumzo. Subhanallah, mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu katufundisha kuna sadaka nyingine inapatikana kwa furaha. Tabassamuka fi wajhi akhika sadaka. Hata ukamtabasamu mwenzako, ukamfungulia uso wa furaha, ukamchekea, waandikiwa umetoa sadaka. Angalia dini hii inavyotuepusha na moto. Wewe kule kumchekea mwenzako, ukafungua uso wako, ukaonyesha furaha, ukasmaili mbele yake, waandikiwa sadaka wewe. Basi ndio mwanachuoni mmoja asema, katika watu waliokhasirika zaidi ni mtu ambaye jannatun ardhuha samawati wal ardh, pepo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi, walam yajid qadaman ala aljanna fil janna, lakini hakupata nafasi hata ya kuweka mguu peponi. Pepo ni pana sana. Leo wewe ukose hata sababu la kufanya hata mguu wako kukanyaga pepo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.